Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi la fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa ba'd. Vitabu mlivyokuwa mkivisoma nimeviona, lakini kwa bahati pia hamkuvimaliza. Tutafanya interview kabla ya kujua tutaondoka vipi. Katika viwili hapa tunavisoma hivi vyenu mlivyokuja navyo viwili tunavisoma. Nimeshukuru kwamba mmekuja na hivi. Mara ya mwisho kusoma ulisita lini?
2019 madrasa 2019.
2019. Na wewe Misbah?
Hiyo 2019.
Mkisoma pamoja
Tulikuwa tunasoma chuo kimoja
wapi?
Masjidi Sunna
Kule.
kule tuliposali Idi tulisali
Sasa ndio mlikokuwa mkisoma. Alikuwa akikusomesheni pale nani?
Ustaz Swale.
Saleh. Sawa sawa. Sisi tuna mfumo tofauti wa usomeshaji kwa mujibu wa malengo. Malengo tulionayo hapa tumeyasuka kutokana na hali tuliyoikuta msikiti ulivyo. Msikiti ulikuwa hauna imamu, kwa hiyo tukatengeneza malengo kwamba tuwe tunawapata maimamu mapema iwezekanavyo, yaani kwa muda mchache tumewapata maimamu. Hata na hawa vijana walipotoka hakuna pia maimamu. Kwa hiyo kutokana na hili lengo la kuwapata maimamu mapema, tumebuni mfumo wetu ambao tunaenda nao tofauti na mifumo mingine. Kwa hiyo tunatumia nguvu sana. Itabidi mzungumze na Mzee Salim. Ikiwa itakuwa ngumu nyinyi kuongea naye, mimi nitaongea naye. Inabidi muwe mnashiba kweli kweli, sababu tutatumia nguvu, na kila unapotumia nguvu inamaliza mwilini mapema. Inabidi uwe umepata tena chochote chakula. Moja hilo. Jengine, tunatumia kitu kinachopelekea tutumie nguvu sana. Tunatumia muda mkubwa sana kwenye kusoma, sababu tunalenga tuwapate maimamu kwa muda mchache. Hawa ni wanafunzi wetu wamekuja hapa. Tumeanza nao alifun baun mpaka tulipofika mwezi wa 4 wakaanza kupanda mimbari tayari kuhutubu ndani ya miezi 4. Lengo ni kwamba baada ya mtu kusoma kile alichokisoma, inambidi naye aanze akakifikishe. Ndio maana miezi 4 mtu anaanza kupanda akaongea na Waislamu. Kwa hiyo ndio formula tunayoitumia hapa. Kwa hiyo tunaenda taratibu taratibu, kile alichokipata mtu ni moja kwa moja kinafanyiwa kazi, kama wanavyosema maswahaba kwamba kunna nadrusul Qur'ana fi zaman Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-ayat wal amalu ma'ana, tulikuwa tukisoma Qur'ani, tukizisoma aya na huku tunazifanyia kazi matendo moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio system tulionayo hapa. Kwa hiyo tutaandika kama mfuatilia Manale na madaftari, tutaandika ndani ya kipindi cha mwezi mmoja na nusu kwa mwanafunzi ambaye hawa walioko hapa kambini akija tu ndani ya mwezi mmoja na nusu, ukitizama madaftari yake baada ya mwezi mmoja na nusu unaweza ukafikiri ameanza kwa kusoma kipindi kikubwa. Sababu gani? Kila anachokisoma anaandika. Kwa hiyo wana zoezi la kuandika la kutosha. Hati zao ukizitizama huwezi ukajua kwamba ni mwanafunzi wa mwezi mmoja na nusu. Sasa Kiarabu kina miko yake tofauti na lugha nyinginezo. Kwa hiyo tunataka vile vitu vya msingi ambavyo kwamba vipo kwenye lugha ya Kiarabu, tunataka mwanafunzi wetu avijue, kiasi ambacho kwamba ukienda ukikutana na mwanafunzi mwingine aliyesoma popote, hasa tunalenga nchi za Kiarabu, aone kwamba uliwahi kukaa sehemu ukafanya nini, ukasomeshwa, sababu atavikuta vile vya misingi vipo. Mmenipata? Kwa hiyo tutatafuta madaftari ya mistari midogo na mikubwa. Si mnajua yale madaftari hayo yatakuwa yanatusaidia ili tuondoke mapema katika tunachokilenga. Baada ya muda hatutokuwa tena na haja kwamba lazima tuandike ndani ya hayo madaftari, sababu tayari mtu atakuwa ameshapata nani misingi ya kitaba, yani calligraphy, misingi ya uandishi. Kwa hiyo unaweza kuandika popote na ile misingi isikupige chenga. Ukiona popote palipoandikwa utakuwa ni mwepesi wa kugundua hii ni herufi gani na herufi gani. Vitabu hivi ni vitabu vizuri. Kwa hiyo pale Sheikh Saleh ndo aliyekuanzisheni. Yeye ndo aliyekuanzisheni.
Alituanzisha mwanzo hadi mwisho mpaka tukaishia.
Kabla ya hapo mlikuwa hamjasoma?
Tulisomaga Kauthar.
Tulisoma Kauthar.
Mlikuwa mkisoma Kauthar kabla ya hapo.
Ila tulikuwa wadogo
Lakini kwa zamani sana kama
Kipindi hicho. Ina maana mpo hapa Kibamba siku nyingi sana.
2013.
tangu 2012.
Siku nyingi sana.
Nao msikiti wenyewe unafunguliwa sisi tulikuwa hapo.
Siku ya kwanza wafungulia sisi tulikuwa.
Siku ya kwanza msikiti unafunguliwa tulikuwa.
Mlikuja hapa. Kwa hiyo toka 2012 mpo hapa.
Tupo Kibamba, ndio tunaingia Kibamba 2012.
Tupo Kibamba.
Alikuwa amezaliwa Manala?
Bado
Bado maana
Bado haja.
maana 2014, 2014.
Sawa sawa. Na nyumbani mpo watatu tu?
Watatu.
Mmezaliwa watatu tu? Sawa sawa. Nani alikuwa anakusomesheni Kauthar?
Ustazi
Alitufundishaga nani ustaz nani yule mkubwa wao.
mkubwa wao pale.
Sheikh Abdulaziz.
Sheikh Abdulaziz.
Abdulaziz.
Ndio alikuwa anafundisha.
Alitufundishaga sasa naye alikuwa na wanafunzi wake wawili.
Akaenda
Alikuwa anaitwa mmoja ni Ustaz Juma, mwingine Aziz.
mwingine Aziz. Hao ndo
Tukasomaga kama mwaka mmoja ndio tukaachana. Ustaz Swale akawa anafundishaga hapo mbele hapo, kama kuna sehemu fulani wanapaitaga duka jipya.
Sipajui.
Ni hapo Kazamoyo, yani Kazamoyo ukipungua tena yaani ukipita hivi kwa mbele wewe unapakuta duka jipya.
hapo chini.
Kwa kuna nyumba fulani hivi kubwa tu aliitwaga hapo kufundisha. Tukapataga habari kama kuna chuo hapo sasa pale ni karibu na kwetu. Kwa hiyo tukaona ni bora tuende pale.
Sababu ni jirani na nyumbani.
Tukaendaga pale, ndo pale ndo tukaanzaga na Ustaz Swale alifu mpaka tulipofika.
Halafu mkahamia kule bondeni kumfuata bondeni kule.
Kwa sababu ya mashule sisi.
Bondeni kule.
Sisi ambacho kilisababishaga tuachage chuo.
Tulifika bondeni. Anasema bondeni, tulipoenda kule bondeni kule.
Kule msikitini kule tulikoswali Idi.
Kabla tulizunguka sana. Baada ya hapo yule pale yule mama pale kwa fitna fitna, Ustaz Swale ikabidi ahame, akaenda Kwembe kule kabisa, karibia na Kwembe kama ushapasikia.
Tulizunguka sana kutoka toka naye. Akaleta fitna. Kaenda naye.
Tukahama naye.
Mkienda Kwembe, mwatoka huku mnafuata Kwembe.
Tukawa tunaenda naye. Tukahama naye tukaenda pale tukasoma soma. Ndio hivyo. Baada ya pale napo tena kuna fitna fitna zikatokezea, ikabidi sasa aende kule Masjidi Sunni. Ndio tukabidi tukahama naye tena na kule.
Sawa sawa.
Sasa ikawa matatizo ya shule, maana sisi tunasomaga boarding.
Boarding.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio ikawa mtihani hapo.
Mlipelekwa boarding.
Boarding.
Kwa hiyo ikabidi mkatize kwenda madrasa. Sawa sawa.
Boarding.
Boarding umesoma?
Boarding yenyewe bora hata ingekuwa ya Kiislamu. Tulikuwa tunasoma boarding za Wasabato.
Mlikuwa boarding za Sabato.
Kwani dini yani muendelezo wa dini ulikuwa shida kidogo.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
2014 bahati ndio tukaendaga kusoma Uganda King Fahd, kidogo ile shule ndio ilikuwa ya Kiislamu boarding.
Nyote mlienda Uganda?
Tukaenda kusoma kule Uganda. Ni shule ya dini yani.
Ndio.
Kidogo kule tukasoma soma, ila kusoma sana dini kwa mwaka mmoja tukaishia kule tukatoka. Sababu ya hali ya hewa ya kule tukaishinda, ndio tukarudi.
Mkarudi tena.
Hapo 2014 hapo ndo tukamaliza, ni sasa hapo ndo yani Ustaz Swale hapo ndo tukamalizana naye. Tukawa hatuendi tena bondeni kule kusoma dini.
Kule bondeni.
Yaani siku moja moja tukikutana naye tu hivi atatusikiliza tu usomaji wetu basi hivyo, yani shule ya moja kwa moja.
Sawa sawa.
Tangia siku yani ndo yani utaratibu wa kuwa na madrasa kabisa moja kwa moja.
Sasa tutapanga namna ya kusoma kuhusiana na muda wenu, na baada ya kupanga hilo itabidi tujicommit sasa, sababu at least na nyinyi mwe mashekhe huku vioni mnakosoma, mwende mwasaidie wenzenu. Tumefariki, muendeleze msikiti, sababu nyinyi ndio mpo hapa tokea 2012 mpaka leo mpo hapa. Yawezekana hakuna tena mpango wa kuhama. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkawa mpo jirani sana kuendeleza msikiti na misikiti mingine iliyokuweko kuliko hawa, kuliko sisi. Mimi nimekuweko hapa kwa dharura tu ya msikiti huu. Nilikuwa sitaki kuishi Dar es Salaam. Nilikuwa kabisa kabisa sitaki kuishi Dar es Salaam. Kila nilipokuwa nikikutana na watu naona Dar es Salaam malezi yanaweza akawa mazito sana. Sio sehemu ya kuishi. Labda ni sehemu ya kwenda ziara, vitu kama hivyo. Lakini mtu aje aishi hapa na watoto nilikuwa naona ni ngumu. Lakini nimejikuta Allah amekadiria nipo Dar es Salaam leo. Nipo mpito, yawezekana baada ya leo nisiwepo. Hawa wapo hapa ni kwa mpito, wametoka kwao. Baada ya muda inabidi warudi kwao. Kina nani wataendesha msikiti? Kwa hiyo inshallah tuta set kama tulivyoongea juzi kuhusiana na tutakaa pamoja karibu wiki ngapi? 2 au 3 kabla ya kuanza kuamua utasoma kipi wakati Misbah hayupo. Wamesahau? Tulisema tutafanya wiki 2 au 3. Sasa tutafanya interview ili tujue sehemu ya kuondokea. Mmenielewa? Mara nyingi kusomesha watu wanasomeshwa kwa kukaririshwa kiasi ambacho kwamba mtu akipelekwa sehemu ambayo hajasomeshwa anajibu kwamba hapa sijasoma. Kwa nini iwe hivyo madrasa nyingi kwetu huku tofauti na mashuleni? Mtoto wa darasa la 4 anaweza akachukua kitabu cha darasa la 7 akakisoma. Mbona yeye hahoji kwamba sijafika darasa la 7? Lakini madrasa mtu hawezi kufungua popote akasoma. Kwa hiyo kutokana na hilo sisi tulitaka tuliondoshe, ndio tukawa tumechukua system yetu tofauti. Nitaomba kumsikiliza mmoja mmoja. Halafu jengine nilisahau kukuambieni, tuna database yetu. Wanafunzi wetu wote tunawasajili. Wanafunzi wetu wote tunawasajili na picha zao. Kwa hiyo nilisahau kukuambieni jana kuhusiana na picha. Sasa hivi tunataka kufanya interview ndogo ili samanini, mnaweza mkasogea huko. Mtizame, njoni mara moja. Mnaona? Unaona? Registration number nini? Unaona, mnaona hizi data na picha hizo hapo. Moja. Kuna wengine bado picha hoja zileta. Mnaona picha hizo? Mnaona wanafunzi? Mnaona? Yaani kila mwanafunzi tuliye naye hapa tunachukua data zake. Unaona? Unaona huyu? Mnamjua? Huyu Hawa watu wazima wote wapo, kila anayesoma hapa tuna data zake. Mnaona? Kwa hiyo na nyinyi hivyo hivyo picha zenu. Huyo hamjui. Kwa hiyo na picha zenu na sisi tutazihitaji. Kaeni sasa tuanze. Tunafanya interview ili tupate gia ya kuondokea. Kwenye Qur'ani umeishia wapi?
Mimi kwa mimi nimeishia sura Saba.
Wewe?
Ar-Rahman.
Ar-Rahman. Hebu fungua popote. Hapo hapo. Huko ndani. Hebu funga tena. Funga tena. Fungua popote.
Popote.
Ndani chini chini chini. Hapo. Hapo. Soma. Anza kusoma.
Dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wahidun.
Asante. Ustadh, funga msahafu wako. Soma popote.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama anfaqtum min nafaqatin aw
Min nafaqatin
min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamuhu wa ma lidh-dhalimina min ansar.
Sawa. Kumbe kuhusiana na herufi mnaziona. Sikujua kwamba mmeshafika kwenye sura hizo, ingawa wapo wengine ambao walifika hizo sura mlizofikia, still wamesoma tu kwa kukariri. Ukimfungulia popote hawezi akasoma. Kwa hiyo tutachochukua kuhusiana na usomaji wa Qur'ani, itabidi tusome ahkami za tajwid. Sawa. Mmesoma hukumu za tajwid? Hamjasoma? Sawa.
Tajwidi kutajisha.
Naam?
Kutajisha.
Hapana.
Nenda herufi moja moja.
Hapana. Hicho ni kipande. Hicho ni kipande, na sisi hapa katika usomeshaji wetu sisi hatufanyi hivyo. Hiyo tunaenda herufi moja moja kwa kuandika. Tunafungua ukurasa, baada ya kufungua ukurasa tunakuambia hizo herufi zitenganishe ili kutizama kama unaziona, ili uwe sharp kufungua ukurasa wowote usome.
Ndio. Usome.
Sisi hatutajishi kwa sauti, anazitenganisha kwa kuandika. Madamu ameshajua kuzitenganisha kwa kuandika na ukimsahihisha herufi ni zile zile, kumbe hakuna sababu ya kukosa kusoma, sababu tayari ameshazijua. Hicho ndo tunachokifanya. Lakini tumekuwa na challenges. Moja ya changamoto, mahudhurio ya wanafunzi. Mahudhurio ya wanafunzi yanatuumiza sana, yamepelekea wengine wachelewe kufikia hiyo stage. Sawa. Na leo kuna kikao saa 4 kutakuwa kuna kikao. Kwa hiyo tutasita mapema leo ili kwenda kwenye kikao hicho, alafu tutakubaliana. Wewe urudi shule muda gani?
Inategemea na hiyo siku. Lakini kiufupi
Ukichelewa unachelewa siku ambayo unaochelewa ni saa ngapi?
saa 12.
Saa 12.
Kutoka shule. Kutoka shule.
Tujaribu kujiseti, tufuatilie zile holidays ambazo hamwendi shule.
Kitabu vizuri. Moja hilo, na jingine mjaribu pia kujipanga, sababu kipindi ambacho mumeanza hiki ni kipindi kigumu kwangu mimi. Nimeanzisha shamba, na kama jana mlivyonipigia nilikuwa naenda nipo shamba, mwanipigia nataka kutoka naenda Kibaha kutafuta material. Tumeanzisha bustani ya maua
Nimesikia CCM nimepita
hapa pale CCM. Mliwahi kutuona? Basi muda wote ndio ninapokuwa. Mlivyonipigia nilikuwa nimetoka hapo ndio naelekea Kibaha. Kwa nikitoka hapa nakimbilia pale. Sasa itakuwa inatokeza tusome pale. Umenipata? Ili tujaribu kwenda na speed kidogo. Sababu juzi ile tungekuwa tumeshaongea hiyo hiyo jana, ningejua mtakuja jioni, ningemwagiza Manali kwamba kuambieni mnikute pale, nisingekuwa na hiyo ratiba kwenda Kibaha. Mimi nimeshukuru kwanza kwa hilo katika mlichokisoma. Naomba sasa soma hiki kitabu kama utaziona hizi herufi. Za kupiga chenga sita
Ambazo hazina ni fatha au changanya.
na kumbe soma hiki. Soma hiki. Itafikia muda na utazijua.
Yangu si vile vile.
Hicho hivyo hivyo. Si tatizo, mpatie. Mpatie Mansuri hapa.
فإذا السؤال الأولى معرفة الرب. فإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي ربني ورب جميع العالمين.
Sawa, asante. Sawa. Kutokana leo tutasita mapema. Hii interview tuliyoipata inatoa mwanga, lakini sijui mnaweza mkawa hapo na pesa tununue daftari.
Pesa hapa hata hatuna, hata
Na?
pesa hatuna. Wazo la kuwa na daftari tulikuwa hata hatuna.
Na?
Wazo la kuwa na daftari, yani tunatumia daftari hapa kusoma. Tulikuwa hatuna.
Mlikuwa hamnayo. Kwa hiyo ina maana kumbe hamjui Manali anasomaje?
Tunajua.
Tunajua maana anasoma na daftari sana.
Lakini yani tulikuwa hatudhani kama sisi tutakuja kuandika.
Watu wote tunasoma kwa kuandika.
Yaani ile jambo ndo tufikiria. Tulijua labda kina maana wale wadogo wadogo ndio wanatumia daftari.
Yeah.
Maana sisi wenyewe tulitumia daftari kipindi hicho.
Mlikuwa mkitumia madaftari.
Hivyo hivyo ni system ya kina maana ilivyo.
Abu. Abu. Abu yupo wapi? Abubakar. Kwani hawa bado wanasoma na hawa? Hawa bado wanasoma na hawa? Na? Wakae sehemu moja. Kachukue madaftari mawili, mistari midogo na mikubwa. Kalamu zipo? Kalamu mnazo?
Hatuna.
Abu, uje na kalamu. Fanya haraka. Ya blue.
Pia hapa kila mwanafunzi anakuwa na kalamu nyekundu.
Blue na nyekundu.
Kila mwanafunzi anayo. Aliyekuwa hana ni hawa watoto, lakini wanafunzi wakubwa wanazo. Labda iwe imepotea. Na aumwa atakuja. Umefikia wapi?